Alafu tena mkamaliza na nyimbo ya password. Kwa hivyo mmejiwekea password na kanisa lenu lina password. Maana maisha ya wengi yanaharibia umri wenu kwa sababu ya kupeana nini? Sasa msipeane password. Hata mimi naweza waongezea kufuli nyingine ya maombi. Enueni mikono juu, sema: Bwana Yesu, uniongoze. Asante Mungu, maana utanilinda na kuniepushia kila aina mbaya za mwovu shetani. Unilinde sasa na hata milele. Amen. Niwaulize swali, mmejiandaa vizuri. Kwa mfano niulize, ni kitu gani mnataka kufanyiwa mfurahi kama nyote, si ya mtu mmoja? Ehe. Nikupeleke wapi? Ah, niwapeleke trip. Ah, mwingine? Yes. Ah? Trip. Wawili eh? Pigeni makofi. Njoo nikusalimie. Ah, chukua hii. Chukua hii. Hii ni yako, si ya hii ya wengine. Haya. Bado nitaendelea kuuliza. Ah, mwingine usitaje kile yeye ametaja, kile ambacho kinatoka kwa roho yako. Usishtuke kwa makofi. Wewe kile ulichokuwa umepanga. Eh, mwingine? Lazima sote tuongee. Wameongea wawili, wakaongea watatu. Wawili trip, mmoja Bible. So, sasa nini trip? Trip. Nguo. Viatu. Ah, nakuuliza usipoteze muda, niambie. Ah? Ah? Nini? Ongea na sauti. Wasema nini ungependa kufanyiwa? Ha? Nini? Wewe si umetusomea neno. Sasa ni kitu gani kinachokuzuia? Kuna mtu alikutongoza hapa? Maana hilo haya linakaa ni kama kuna mtu alikutongoza. Ehe, niambie ni nini hiyo kama hakuna mtu utaongea. Ehe. Ama ulimuomba hiyo kitu huyo mtu, sasa hajakufanyia. Ehe. Ha? Nguo. Haya. Na wewe? Ha? Trip. Wako wangapi trip? Ahe, wewe hapa, wewe. Wewe sasa. Ha? Umbariki mama. Na kivipi? Ngoja, ngoja. Baraka ya vipi? Yaani nimbariki mama kwa mama mimi nime. Oh, mbariki mama. Vile alivyowafunza. Makofi kwake pia. Aha. Haya, Naomi. Eh. Ah, ngoja. Chukua mic.
Bwana Yesu asifiwe. Kiupande wangu nilikuwa nasema Baba atubariki kwanza, atununulie kwanza Biblia yetu sisi kama teenagers, kwa sababu ukiangalia sisi wengi wa teenagers tumegawanyika kwa makundi. Kuna wengine wanaishi upande wa kuvuka barabara, wengine huku. Sasa ilikuwa tunaomba kama tutapata kama ni Biblia mbili au hata moja tuanze nayo, ili tukija tukipata ile mbili baadaye Grupu hilo ambayo inaishi area huko karibu na kanisani wana Biblia yao, alafu wale wa kule tukipewa assignment ya vifungu tuwe rahisi kuvipata.
Ile niliwapea ilikuwa ni ya
Ile nyingine inatumwa na Sunday school sana.
Inatumiwa na Sunday school sana. So nyinyi hamna Biblia?
Tunayo hiyo hiyo lakini bado.
Haya, sawa. Wewe tulia hapo, tulia hapo hapo. Wacha tumalize hapo. Nguje. Hawa wengine wa sasa hivi. Wataka mpe Mama Jeni zawadi kwa sababu yeye ndio aliwafundisha. Makofi kwa Mama Jeni pia. Haya, ehe.
Nilikuwa naomba kama teenagers watafute mwalimu wa dance.
Kwa teenagers mnahitaji mwalimu wa dansa. Sawa. Wewe sio ni dansa. Haya. Kile mimi naweza sema kwa sababu ya kwamba wengi wanarudi shule Monday. Ni wangapi wana Biblia hapa? Sasa mimi nyote kile nitawapatia ni Biblia zote. Sawa. Wewe utapata Biblia, wewe utapata Biblia na wewe utapata. Mko wangapi? Ah? Mko wangapi? Ah? Wako tisa? Wako absent. Sasa wa absent ni ngumu sana kusoma neno, maana hata anaenda trip peke yake. Mimi napenda wale wako active sana. Sawa. Na hata wale ambao hawako active pia watafundishwa na walio na active. Wakitamani tunawachukulia Biblia. Sawa. So nyote mutapata Biblia na Mama Jane atapata zawadi. Alafu na pia nani? Trip. Trip. Sasa wangapi mnasoma mbali? Si unajua wengi unasoma mbali. Sasa trip mpaka Disemba. So mvumilie mpaka Disemba ndio mtaenda nyote. Sawa. Nyinyi wa trip. Lakini kwanza mtatanguliza kile Esther amesema. Sawa. Hata wewe ndio umetuhubiria wengine netaja magari. Hebu, kuna hiyo song? Eh? Kwani hebu tusikie. Ako kasong. Ha? Amwejui bwana nyinyi? Aha. Ni nyimbo nzuri. Ha? Nani anajua kucheza kama hiyo? Mbona mmekaa kulegea legea kwa sababu hamjaenda kushiriki?